Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa matumizi ya teknolojia mbadala katika ujenzi wa barabara, ambapo kupitia TANROADS imefanya majaribio ya awali kwa baadhi ya teknolojia mpya na inaendelea kutathmini ufanisi wake kwenye mazingira yetu. Mtaalamu wa ujenzi wa kutumia teknolojia hizo amepatikana na majaribio yatafanyika katika barabara ya Chamwino Ikulu Babalo Itiso yenye urefu wa kilomita 1.1 mkoani Dodoma kwa kutumia teknolojia ya Geopolymer Stabiliser na barabara ya Mtwara Mnivata kilomita 12 mkoani Mtwara kwa kutumia teknolojia ya Amarseal Surface Rejuvenator. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Swali la kwanza ametaja teknolojia zipo nyingi, ametaja takriban 100, lakini hapa nchini tumetumia baadhi ya teknolojia. Nimhakikishie Mheshimiwa Mwakibete, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tunaangalia teknolojia hizi na namna ambavyo zina apply katika mazingira yetu, na baadhi ya hizi teknolojia tumeanza kuzitekeleza, lakini so far miradi mingi ambayo inaendelea kutumia teknolojia hizi ni barabara za TARURA, na wataalam wametuambia kwamba teknolojia hizi zimeonyesha kuwa na manufaa sasa kwenye barabara ambazo zinapita magari ambayo hayana uzito mkubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia namna barabara ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia hizi zinavyo behave, alafu baada ya hapo tuweze kujenga kwa kilomita nyingi kwa kadiri tathmini zitakavyokuwa zinatuonyesha. Swali la kwanza, Mheshimiwa Zainab ameuliza barabara ambazo zinaingia airport kwa maana ya access roads. Barabara ambazo amezitaja Mheshimiwa Zainab Katimba ziko chini ya TARURA, lakini nikubaliane naye kwamba serikali ya awamu ya sita katika kujenga airport ya kisasa ya mkoa wa Kigoma, haiwezekani tukawa na airport ya kisasa alafu tuna barabara za vumbi. Kwa hiyo kupitia kwa Mheshimiwa kakaangu Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, ni muombe tuangalie namna ambavyo TARURA itawezeshwa ili barabara hizi ziweze kujengwa. Wakati tunakamilisha airport, basi barabara hizi pia ziwe zimejengwa kwa kiwango cha lami. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Zainab Katimba anauliza runway ya airport ya Kigoma ni fupi na kwamba itakuwa extended lini. Mheshimiwa Naibu Spika, TANROADS jukumu lake ni kufanya ujenzi, lakini najua wizara pacha, Wizara ya Uchukuzi, wako katika mazungumzo na EIB ili baada ya kukamilisha ujenzi wa jengo la abiria pamoja na control tower, basi swala hili la extension ya runway liweze kufuata. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.